Mkoa wa Singida ni maarufu kwa uzalishaji wa alizeti ambayo inasaidia kwa kiasi kikubwa kuinua uchumi wa watu wa Singida, lakini pia ni maarufu kwa ufugaji na uuzaji wa kuku wa kienyeji vinawafanya wenyeji wa mkoa huo kuwa na uchumi wa kuridhisha. Ukitembea maeneo mbalimbali, kitakachokutambulisha upo Singida ni uuzaji wa mafuta ya alizeti na pia uuzaji wa kuku wa kienyeji. Katika makala haya tunamulika maendeleo ya soka mkoa wa Singida na je, kwa kiasi gani zao la alizeti na ufugaji wa kuku vinaweza kusaidia kuendeleza michezo katika mkoa huu. Kama ilivyo mikoa mingine, mashabiki wa soka wa mkoa wa Singida wanaopenda mpira na wanapenda kuzishangilia timu zao zinapocheza, kama ilivyobainika wakati wa mechi ya kombe la shirikisho hatua ya nusu fainali kati ya Singida United dhidi ya JKT Tanzania, ambao katika mchezo huo Singida United iliibuka kidedea kwa ushindi wa mabao 2-1. Katika tembea tembea yangu nimefika katika soko la bidhaa mbalimbali lililopo Singida mjini, na hapa nikapata nafasi ya kuzungumza na uuzaji wa kuku wa kienyeji. Nikataka kujua, je, wanashiriki vipi katika michezo?
Tulikuwa tuko nyuma, ila sasa hivi kadri tunavyohamasika kutokana na timu yetu ambayo iko sasa hivi daraja la kwanza, kidogo imetupeleka juu kidogo, sababu tunaanza kuona hali ya timu fulani fulani zinazokuja hapa na sisi tunapata ule munkari wa kuwa washabiki zaidi, sababu zamani tulikuwa tunaangalia kwenye TV, lakini sasa hivi tunaona live. Soka la vijana, japo ziko timu ndogo ndogo ambazo zinashiriki, ila haliko vizuri zaidi, lakini ujio wa timu yetu kupanda daraja nafikiri italeta hamasa kubwa mno katika soka la Singida.
Je, wanaweza kuchangia maendeleo ya michezo kupitia biashara hii ya uuzaji wa kuku wa kienyeji? Wafanyabiashara hawa wanasema.
Katika ushiriki huo bado tuko nyuma, kwa sababu hii kuja kutokea tu wafadhili wakawa wametusaidia katika ile timu yetu kubwa, lakini sasa ina maana ile ndio italeta hamasa kubwa katika kuhamasisha michezo Singida.
Baada ya kuzungumza na wafanyabiashara wa kuku wa kienyeji, nikapata nafasi ya kuzungumza na wafanyabiashara wa mafuta ya alizeti. Je, wanazungumziaje soka la Singida? Wafanyabiashara hawa wanasema kama watashirikishwa na chama cha soka mkoa wa Singida, wapo tayari kuchangia soka la mkoa huu kupitia kipato wanachokipata kupitia biashara yao ya uuzaji wa mafuta ya alizeti.
Ni lazima watu ni wengi sana kwa mkoa wa Singida, watu wanapenda mpira sana na wapo tayari. Kwa mfano labda wangeambiwa timu yetu hii inahitaji kuchangiwa, watu wanaweza wakajitolea mbalimbali, wakatoa hata namba za simu za akaunti ya watu kuchangia, watu wako tayari kuchangia. Timu za vijana ni hamna tofauti tu na timu sasa hivi ambayo inahangaika ya stendi hii ya stendi hii ambayo ndio wanahangaika kuchangia changia na watu natoa support stendi ya Misuna hii ndio watu wanahangaika nayo tu sasa hivi ili kidogo iweze kupanda ligi kuu, na ile timu niko vizuri sana.
Pamoja tuko vizuri kabisa na viongozi wetu wa timu ambazo ziko hapa mkoa wa Singida. Kwa hiyo tuko vizuri, tunashirikiana vizuri, hamna shida. Tunachangia timu, tunawapa support kama vile kuwapa, kushangilia, kuchangia labda hela kama kuna jambo linahitajika, kuna nini, na tunatekeleza kama kawaida.
Mambo ya alizeti naye kidogo yanasapoti timu, ingawaje bado wigo wa kusema kwamba yani alizeti sasa hivi ndio watu wanapambana kwa ajili ya kulima alizeti, kwa sababu sasa hivi imekuwa ina jina katika mkoa wa Singida.
Je, soka la Singida linakabiliwa na changamoto gani? Wakazi hawa wa mkoa wa Singida wanaeleza.
Mji wetu au mkoa wetu, hasa mji, ni viwanja. Viwanja tulikuwa tunavitegemea ni vya mashule. Sasa vyote vimejengwa majengo, vimeuzwa uzwa, viwanja hivi nani vya kuchezea watoto vimeuzwa. Sasa changamoto imekuwa kwenye viwanja. Sasa labda tutafute maeneo, ni kutafuta maeneo tu tutengeneze viwanja vingine.
Ya soka Singida, kikweli Singida imeamka kwenye soka, inaenda vizuri. Tuna timu yetu Singida United, lakini bado tuna timu ndogo ya Singida United Academic, na pembeni tuna vilabu vingi sana vinajitahidi na vinashinda sana. Kwa hiyo kimwamko kimpira Singida inajitahidi, tunashinda.
Mabadiliko yatapatikana kutokana na hiyo timu ilivyopanda daraja. Kwanza biashara itaonekana, tutafanya biashara kwa wingi, wale wa alizeti tutauza alizeti, mafuta ya alizeti. Na sisi wa bodaboda nao tutafanya kazi kutokana na wale wageni watakaokuja, tutapata kipato.
Mfano kama hii timu yetu ilivyopanda ligi kuu hii ya Singida United, mimi nachoshauri kitu kimoja, labda wangefanya kitu kama academy.
Ya kuzalisha watoto, yani akademi, ina maana watoto wadogo wadogo tunapata kama timu zingine wanazofanya kama Mtibwa, unaona Azam.
Katika mkoa wa Singida tuna uhaba wa viwanja tofauti na Namfua. Kuna kiwanja ambacho kinaitwa cha Magereza na Jovena na kiwanja cha sekondari ya Mwenge labda. Hivyo ndio viwanja ambavyo tunavitegemea sana kama timu za mitaani zitakuwa zinashiriki ligi fulani, ndio zinaenda kufanya mazoezi huko kwa ajili ya kujiandaa na ligi kubwa au ligi yoyote itakayokuwa imeandaliwa katika mkoa huu.
Soka la vijana likoje? Maana tunasema huko ndio msingi.
Soka la vijana lipo, lakini soka la vijana siwezi kulizungumzia sana kwa sababu ni gumu kwa mkoa wetu, kwa sababu uendeshaji wa timu ni gharama na timu zetu zote za mikoa zinaendeshwa na wananchi ambao wanaotoka mitaani. Kwa hiyo bado wawekezaji katika soka la vijana katika mkoa wetu hawajawekeza, wanawekeza katika timu kubwa ambaye uwekezaji wake upo katika Singida United tu. Tunawaomba wawekezaji waje kuwekeza katika timu za vijana au katika timu kama hizi zetu ambazo zinacheza ligi za ngazi za chini.
Je, bingwa wa Tanzania anapatikana uwanjani kwa soka halisi au anapatikana kwa fitina za nje ya uwanja? Wakazi hawa wa Singida wana haya ya kunena.
Kwa mpira wa Tanzania vilabu viwili tu ndio vinawika sana, kwa mfano Yanga na Simba, hivyo ndio vinachuana sana. Kwa hao makocha wengine wanatakiwa na wenyewe wajitahidi ili kuwa wapinzani, sio tunakuwa tunazoea timu mbili, kwa mfano Simba na Yanga, sio vizuri. Inabidi wajitahidi na wale wawe wapinzani.
Simba ni timu ambazo za siku nyingi, ni timu kongwe. Kwa hiyo yani ukiangalia hata TFF yenyewe inaongozwa na Simba na Yanga, ndio maana unaona timu zingine hizi ndogo kama Singida United au Azam au timu gani zinashindwa kuchukua ubingwa kwa sababu hizo TFF wenyewe ndio wako pale, ndio maana wanashindwa kuchukua ushindi.
Na ligi ya Tanzania ni ngumu kwa sababu timu mbili ndio zina wapenzi wengi na timu mbili hizo ndio zinachuana kila sehemu. Kwa hiyo hawa wengine wanakuja kwa hali ya kuwa wanaenda kupambana kama timu ili wasishuke daraja, wabaki katika nafasi zao kama Mungu atakavyowajalia.
Mpira wa Simba na Yanga sasa hivi ni fitina, kwa sababu unaweza kuwa mchezaji huko katika upande wa Simba, ulikuwa unachezea Simba, ukitaka mtu uende Yanga wanakubania ule mchezaji. Kwa hiyo wachezaji wanazidi kudelay. Kwa mfano, kuna wachezaji waliosajiliwa upande wa Yanga hawajacheza mpaka leo, wamecheza labda mechi moja. Kwa hiyo hapo baadaye ina maana viwango vinazidi kushuka kwa wachezaji. Kwa hiyo tunasema mpira ni furaha. Kwa hiyo na ajira pia. Kwa maana hiyo watu wanatakiwa wawe wanaangalia ili tuweze kukuza vipaji na viwango.
Uchawi ni maneno tu, ni maneno yale ya ushabiki tuseme, ambayo yapo na kawaida maneno yapo, lakini uchawi kwa upande wangu sidhani kama uchawi unahusika, ni mpira tu, ni juhudi za mpira tu kuonyesha ufundi kwenye mpira basi, lakini swala la uchawi hilo mimi hata sifikirii kwa hilo swala.
Mtazamaji wa TBC1, hayo ndiyo machache niliyokusanyia kutoka Singida. Hadi wakati mwingine, ni mwandishi na msimulizi wako Malio CHETO. Kwa heri kwa sasa.